Vizuri sana huu mchezo.
Yeah.
Unaweza ukazungumziaje kwa jinsi ambavyo Yanga walivyo perform ukilinganisha na wapinzani wao?
Watazamaji tumetazama mechi nzuri sana. Unajua kwa nini nasema ni mechi nzuri? Ili mechi iwe na mabao na nafasi nyingi, timu zinatakiwa kuwa zinafanya makosa na timu zote zilikuwa zinafanya makosa, sio Yanga wala Marumo Gallants. Timu zote zilikuwa zina concede makosa ambayo yalikuwa yanasababisha nafasi za magoli. Marumo Gallants walikuwa wazuri sana kutoka nyuma, jinsi ambavyo walikuwa wanatengeneza mashambulizi. Yule center back wao Ivory Coast anaitwa Ismail Tule ni moja kati ya masenta back wazuri sana. Technically yuko vizuri. Alikuwa na uwezo wa kucombine na center back mwingine namba 5, wakajenga mashambulizi kwa utulivu. Katikati pale namba 6 wao wawili Mahomi na Edgar pia walikuwa wako vizuri sana mguuni. Na unatazama wakiwa wawili viungo, then unamwona namba 8 anashuka pia na Chivaviro yule mshambuliaji wao anashuka na kuja kuwa kama namba 10. Kwa hiyo wanakuwa na idadi kubwa sana ya viungo katikati ya uwanja na walikuwa na uwezo wa kutoka vizuri sana nyuma na kuweza kufika kwenye zoni ya Yanga. Lakini kwa bahati nzuri sana leo Djigui Diarra alikuwa na siku nzuri sana. Ameweza kudhibiti michomo yote ambayo ilikuwa inafika kwenye lango la Yanga na alikuwa clever sana kuhakikisha kwamba anausoma mchezo na kuanzisha mashambulizi kama Yanga walikuwa wanatoka nyuma. Though siwezi nikamsahau Baka, alikuwa na mchezo mzuri sana jinsi ambavyo alikuwa anafanya interception, kuharibu mipango ya Marumo ambapo alikuwa anaingia kwenye box. Alikuwa na uwezo mzuri sana wa kustride na kuweza kuharibu mipango yote ya Marumo Gallants. Kwa hiyo naweza nikawapongeza hivyo Marumo kwamba walikuwa wako vizuri sana kutoka nyuma, lakini Yanga kipindi cha kwanza na hususan zile dakika 15 za kwanza hawakuanza vizuri mchezo. Yaani ilikuwa inaonekana walikuwa slow jinsi ambavyo walikuwa wanatengeneza mashambulizi, pasi zinapigwa hazifiki. Marumo walikuwa faster sana kuweza kuintercept na hivyo Yanga kutoingia kwenye ile rhythm ambayo tumewazoea na kushindwa kuchukua mchezo. Ndio maana uliona kipindi cha kwanza ball possession Marumo walikuwa wako juu sana zaidi ya Yanga, kwa sababu Yanga walikuwa hawawezi kupiga pasi 7 8 kwa utulivu zikafika. Marumo walikuwa quick sana kuweza kuintercept. Lakini kipindi cha pili unaona Nabi kuna jinsi ambavyo amewambia wachezaji kwamba okay, mnatakiwa kuongeza ile sharpness, muwe makini sana, tutoke nyuma kwa kasi, tuongeze intensity ya mchezo tuweze kuona kama tunaweza tukapata magoli. Na pale ndo walianza kupishana, yani unaona Marumo wanakuja, Yanga wanakwenda, Marumo wanakuja, Yanga wanakwenda. Na pale Yanga walikuwa kwenye riski ya kuweza kufungwa goli kwa sababu na wao walikuwa wanatafuta goli, lakini kwa bahati nzuri sana nafasi ambayo imekuja kutengenezwa na Tuisila Kisinda akitokea upande wa kulia imeweza kuzalisha goli. What a pass! Pamoja na kwamba ile pasi ilikuwa ni hospital pass, kwa sababu wakati ile pasi inakaribia kufika kwenye mguu wa Aziz Ki, Tule alistride. Kwa hiyo pale Aziz Ki angeza kucheza mguu wa Tule, lakini Aziz Ki pale pale ameweza kuchagua engo na kuweza kumrup goalkeeper na kuweza kufunga goli zuri sana. Na katika dakika kama zile pale, goli la kwanza lilikuwa ni muhimu sana kwa timu yoyote. Yaani kama ni Marumo angeweza kupata goli, you never know, mchezo walikuwa wanaumaliza. Yanga angeweza kupaniki, lakini kwa bahati nzuri Yanga wametangulia kupata goli, kwa hiyo ikawa imeleta utulivu kwa wachezaji wa Yanga na mashabiki pale wakaanza kupaza sauti kwa sababu tayari walikuwa wamepata morali. Na pale pia unamwona kocha Nabi anafanya mabadiliko, anaongeza energy katikati ya uwanja. Unamwona Mdathili anaingia katikati ya uwanja, Sure Boy anaingia. Pia upande wa kulia anamuingiza Clement Mzize ambaye alikuja kuongeza kasi, lakini pia uwezo wa kukaba katikati ukawa umeongezeka. Then bila kumsahau mtukutu Bernard Morrison. Nadhani kwangu mimi Bernard Morrison yani nikitaja wachezaji watatu wa Yanga ambao wameperform, siwezi kukosa kumtaja Djigui Diarra kwangu mimi ambaye ndo man of the match. Nitamtaja Ibrahim Bacca and then nitakuja kumtaja Bernard Morrison. Amecheza dakika chache sana, dakika 24, lakini mchango wake ulikuwa ni mkubwa sana. Jinsi ambavyo alikuwa anatumia kasi yake kutoka pembeni upande wa kushoto kuingia kwenye box, ana uwezo wa kucurve, yuko na hiyo ability ya kutumia miguu yote miwili, yuko na body fence, body balance, kila kitu kwake kilikuwa superb. Na yule mlinzi wa kushoto, I mean wa kulia wa Marumo Gallants, kabla Morrison hajaingia alikuwa anapanda sana, lakini baada ya Bernard Morrison kuingia akawa hawezi kupanda kwa sababu alishaona Morrison yuko na kasi, yuko na ujuzi na anaweza kufanya chochote. Na umeona Shambulizi la kwanza alitaka kupata penalty, lakini mwamuzi akawa amekataa.
Yes.
Shambulizi la pili akacurve far post, goalkeeper akawa amedaka. Shambulizi la tatu anakwenda kufunga goli.
Na hasa ukilizungumzia hata bao lenyewe alilolifunga, si kila mchezaji anaweza kufunga katika engo ile.
Yeah. Very sure. Kwanza jinsi ambavyo golikipa alikuwa ametoka, na ndio maana nazungumzia kwamba yuko na balance nzuri sana ya mwili na yuko na nguvu. Jinsi ambavyo amekwenda kukutana na golikipa akanyanyuka akiwa wa kwanza, na wakati ananyanyuka ujue ule mpira tayari uko pembeni na engo ilikuwa iko tight kweli kweli, lakini jinsi ambavyo ameweza kusqueeze ule mpira kuingia kwenye boksi ni superb. Na unajua matukio kama haya ndo huwa yanampa mkataba mpya Bernard Morrison. Yani to me lazima niwe wazi, napenda sana kipaji cha Bernard Morrison na nishawahi kuzungumza nadhani wiki mbili zilizopita, ukiachana na Kipre Junior, Bernard Morrison, hao wachezaji wawili kwenye 1v1 hakuna mchezaji yoyote anaweza kuwapata kwenye hii ligi. Yaani wana uwezo wa kubato na beki yoyote na wakamwacha. Na unaweza ukaona mapambano ambayo amekutana nayo manne yote, ameweza kumwacha mlinzi wa timu ya Marumo na kuweza kufanikiwa. So unaweza ukatazama Yanga wanamisi sana kipaji cha Bernard Morrison, lakini pia kitu ambacho kinamharibia ni tabia zake. Yani kama angeamua kuwa serious kucheza mpira Bernard Morrison, I think ni moja kati ya wachezaji ambao wangekuwa na sifa kubwa sana, na huenda angekuwa anaimbwa level ya Mayele hata zaidi ya Mayele kwa kile ambacho amebarikiwa mguuni.
Naam, hebu twende tukawasikilize sasa makocha wa timu zote mbili kile ambacho wamekizungumza. Tuanze na Profesa Nasruddin Nabi.